Fala uqsimu bimawaqi'in nujum ay matali'il kawakibi wa magharibiha ala qawli al-akthari min al-mufassirin. Sehemu za kutokea nyota na kutua kwa nyota, maanguko ya nyota. Na hii ni kauli ya wengi katika ulama wa tafsiri. Na kuna tafsiri nyingine pia pengine labda mweza kuisikia. Kuna hawa wanaozungumzia sayansi ya Qur'ani. Wanaozungumzia sayansi ya Qur'ani. Hawa watu tafsiri zao za ajabu sana. Alafu ya kusikitisha utapata watu wapenda sana kuwasikiliza. Wakizungumza watu wana raha, sababu tumeathirika sana na ile bia ilivyo ya kuwa hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wakawa walazimisha vitu vingine kuwa lazima vishatajwa katika Qur'an ndio hivi hapa. Unaona? Kuna mmoja alikuwa akizungumza sema mawaqi'an nujum ni sehemu za nyota, bimaana zile nyota mnazoziona zile si zile nyota zenyewe, zile nyota zenyewe haziko tena, zile ni sehemu za nyota ndo za ng'ara. Hii tafsiri mtakuja kuisikia hii. Haijui Ibn Kathir wala Tabari wala Qurtubi wala sahaba yote haijui tafsiri hii. Ndio mara ya kwanza wao wameivumbua. Kisha baadaye kija ikigunduliwa na mwanasayansi mmoja sema walikosea wale waliposema hivyo, aseme hizi nyota za kikweli. Sasa tutafutiwa nyingine, wasamai wa tariq, itafsiriwe wanavyotaka wao. Chungeni sana na watu hao. Mtu ameketi asomesha tafsir, amekuja na ubao mkubwa, asomesha mapicha sijui ya nyota sijui picha. Ya akhi, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, eleza tu mara moja Allah subhanahu wa ta'ala, basi na hapa kwa maanguko ya nyota ishaeleweka. Nyota zinapotoka na zinapotua tushaelewa. Basi alhamdulillah, twende mbele. Yakfi hapa kuliko kurefusha ukaanza kama mmoja sema mimi natoka darasani jana tafsiri, ananiambia hapa hapa msikitini. Aha, umfaidika nini bwana? Jana tumeregeshwa katika klasi ya biology. Na basi mimi nilikuwa naona usoma tafsiri kumbe soma biology. Kama soma biology msikujua usoma tafsiri au biology. Kumbe usoma biology. Kwa sababu na sisi pia hatutaki kuonekana huku hatujui. Yuko huku na huku. Ndio wapi huku na huku? Ndio huko huko. Mwisho watoka pale hamna kitu. Wallahu musta'an. Almuhimu ilikuwa ni tambihi ya kuhusu kuifasiri Qur'an kwa sayansi. Mara nyingi sana hizi tafsiri kama hizi za makosa. Aya ikazungumza siku ya kiyama, kwamba hii maana yake ni kwenda mwezini na mengineo.